Historia ya MC Pilipili. Jina lake halisi ni Emmanuel Mathias. Alizaliwa Dodoma, Tanzania tarehe 1 Oktoba mwaka 1985. Ni mtoto wa pili kati ya watoto wa familia yake. Alisoma shule ya msingi Kiwanja cha Ndege na baadaye Ipagala. Sekondari alichagua somo la Theatre Arts, sanaa ya jukwani, kutokana na uwezo wake wa kuchekesha. Baada ya sekondari alisoma ualimu na alipangiwa kazi ya ualimu. Kuanza kazi za uchekeshaji na ushereheshaji. Hata akiwa mwalimu aliendelea kufanya kazi ya ucheshi, yani comedian, na ushereheshaji kwa matukio mbalimbali, birthday, harusi na kadhalika. Mwaka 2013 aliamua kuacha ufundishaji rasmi na kuzingatia sanaa ya kazi yake ya kuchekesha na kuhosti sherehe. Kazi yake ilimpa mafanikio makubwa. Alijenga nyumba, kumiliki viwanja na kuwa na akiba. Changamoto ya maisha. Alipitia majonzi makubwa. Kifo cha mama yake mzazi na mama mdogo katika ajali ya gari kilimfanya apumzike kazi kwa muda. Alikumbana na hili kwa kutegemea imani na kipaji chake cha ucheshi ili kuendelea mbele. MC Pilipili alikabiliwa na mashtaka ya kuchapisha maudhui mtandaoni bila leseni ya Mamlaka ya Mawasiliano ya Tanzania TCRA. Hata hivyo, kwa taarifa aliachiliwa kwa dhamana. Maisha ya kijamii. Alifunga ndoa na Philemona Thadei Cutimena. Alikuwa na ndoto ya kuwa mbunge na alitangaza nia ya kuwania ubunge. Miradi na mawazo. Mwaka 2016 MC Pilipili alitangaza kwamba anaandika kitabu cha maisha yake. Kitabu hicho kinachohusu matukio ya kusikitisha na mafunzo yake maishani. Pia aliwaambia umma juu ya umuhimu wa vipaji na kuwahimiza vijana kutumia vipaji vyao badala ya kulazimishwa tu na masomo kama njia pekee ya mafanikio. Maisha ya uaminifu pamoja na dini. Alianzisha kanisa linaloitwa Love Church. Kanisa hilo halikudumu, alilifunga na alilifungua. Alipolifunga baadaye akaja akalifungua baadaye. Kifo. MC Pilipili alifariki ghafla tarehe 16 Novemba 2025 akiwa safarini kuelekea Dodoma ambapo alipanga kutoa burudani kama MC. Iliripotiwa yeye alifika hospitali tayari akiwa ameshafariki. Ameacha mke na mtoto. Maelezo ya kifo. Amefariki tarehe 16 Novemba 2025. Kifo kilitokea wakati akiwa safarini kuelekea Dodoma ambapo alitarajiwa kuhosti, yani kusherehesha sherehe ya jioni. Alifikishwa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, lakini maafisa wa afya wanasema alifika tayari akiwa amekwisha kufariki. Daktari mkuu wa hospitali, medical officer in charge, alithibitisha kwamba marehemu aliletwa tayari akiwa amekwisha kufariki. MC Pilipili anaacha mke na mtoto. Zimeelezwa pia kwamba alianzisha kanisa lililoitwa Love Church ambalo halikuendelea kuendeshwa kwa muda. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi. Amina. Nukuu kutoka katika mstari wa Biblia. Hakika mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake ni chache za kuishi na zimejaa ziki. Endelea kutufuatilia mtazamaji wetu wa NELI TV. Pia usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kufurahia taarifa zetu mbalimbali kutokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Allow notification kwa ajili ya kupata taarifa zetu pindi tunapoweka taarifa mpya kwenye chaneli yetu ya NELI TV. Niliyekuandalia na kukusomea taarifa hii ni mimi Liz. Hadi wakati mwingine, bye bye na uwe na wakati mwema.